Bondia Liam Smith amemuita bondia Chris Eubank Jr kwa ajili ya pambano lao mwezi Desemba. Kumbuka Chris Eubank Jr alitakiwa apigane na bondia Conor Benn mapema mwezi uliopita, lakini pambano hilo halikuweza kufanyika kwa kile ambacho kilibainika kwa bondia Conor Benn kutumia dawa zilizokatazwa katika michezo, kitendo kilichopelekea kusimamishwa kwa pambano hilo na uchunguzi kuweza kufanyika. Sasa bondia Chris Eubank Jr ameitwa na bondia Liam Smith kwa ajili ya pambano lao mwezi Desemba. Msikilize hapa Liam Smith ambaye alichapana na bondia Hassan Mwakinyo Septemba 3 mwaka huu akitangaza vita na Chris Eubank Jr.
I'll be ready,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December.
Ni vita hivyo alivyotangaza bondia Liam Smith kuelekea katika pambano lake dhidi ya bondia Chris Eubank Jr. Chris Eubank Jr kwa ajili ya pambano hilo. Kumbuka bondia Liam Smith ni bondia mwenye nyota 5, ni bondia namba 1 nchini kwa Uingereza kati ya mabondia 134. Kidunia ni bondia nambari 6 kati ya mabondia 1961. Ana nyota 5 kama nilivyokuambia. Amepambana jumla ya mapambano 36. Katika mapambano 36 ameshinda mapambano 32 huku 19 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza, na kwa sasa ana umri wa miaka 34. AK yake ni Beef, anatoka katika familia ya ngumi ya Smith na jina lake halisi kama nilivyokuambia ni Liam Mark Smith, na mapambano yake ya hivi karibuni ni lile alilocheza na bondia Hassan Mwakinyo ambapo alimchapa Hassan Mwakinyo kwa TKO ya raundi ya 4 katika raundi 12 za pambano hilo. Lakini pia bondia huyo ameshapigana na bondia Jesse Vargas, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo alimchapa pia kwa TKO. Pambano lake lingine na hivi karibuni la mwaka 2021 lililocheza na bondia Anthony Fowler katika pambano ambalo lilikuwa ni na raundi 12, alimtandika bondia huyo kwa TKO ya raundi ya 8 katika pambano hilo. Lakini pia bondia huyo alishapigana na bondia Sam Eggington, bondia ambaye alishapigana pia na Hassan Mwakinyo. Katika pambano la Liam Smith na Sam Eggington, bondia Liam Smith alimchapa Sam Eggington kwa TKO ya raundi ya 5 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Pambano hilo lilifanyika mwaka 2019. Kwa upande wa bondia Chris Eubank Jr, yeye ni bondia mwenye nyota 5 katika uzito wa mido, ni bondia namba 1 nchini Marekani kati ya mabondia 127. Kidunia ni bondia namba 3 kati ya mabondia 1497. Amepambana jumla ya mapambano 34. Katika mapambano yao 32 ameshinda huku 23 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili. Ana umri wa miaka 33, ni mzaliwa wa Brighton huko Marekani. Pambano lake la mwisho alilocheza 2022 ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili, alimchapa bondia Liam Williams. Lakini pia pambano lake la lingine alilocheza mwaka 2021 alimtandika Winnick. Kwa hiyo ana rekodi nzuri katika mapambano yake ya hivi karibuni na rekodi yake ni nzuri kama nilivyokuambia, ameshinda mapambano 32 huku 23 akishinda kwa KO. Ameshinda mapambano 32 katika mapambano yake 34 aliyocheza huku akipoteza mapambano mawili tu katika karia yake ya ngumi. Ni mtoto wa bondia wa zamani Chris Eubank. Baba yake alikuwa ni bondia ambaye pia alifanya vizuri katika ulimwengu wa ngumi. Sasa ndio hivyo, bondia Liam Smith ametangaza vita kuelekea katika pambano hilo. Aliweka video akiwa anahojiwa na Sky Sports na kuandika "Liam call out Chris Eubank Jr", na watu mbalimbali wakatoa maoni yao kupitia katika posti hiyo iliyowekwa na Sky Sports, lakini pia wakishare katika ukurasa wa Instagram wa Liam Smith. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao kama Brendena yeye akiandika "Yes beef", akitamka jina lake la utani au AKA yake. Amri akiandika "Good fight", na Sean Fox akiandika kwa Kiingereza, kupatikana kwa fight hii naamini kutakuwepo, lakini naamini Beef atamchapa huyu bondia, akiandika hivyo. Na wengine katika comment wakitoa maoni yao kama Shamrock yakisema make it happen, wengine mbalimbali pia wakiamini kile ambacho amekiweka Liam Smith kumwita bondia huyo kwa ajili ya pambano kitafanikiwa na Liam Smith atashinda katika pambano hilo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Liam Smith kwa kumuita bondia Chris Eubank Jr katika pambano hilo? Kumbuka Chris Eubank Jr alitakiwa apigane na bondia Conor Benn, lakini pambano hilo liliweza kuahirishwa kwa kile ambacho nilivyokuambia, kwa bondia Conor Benn kuonekana anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Kwa hiyo alitakiwa kupigana pambano hilo, lakini pambano hilo liliweza kuahirishwa kwa kile ambacho kama nilivyokuambia ni Conor Benn kuonekana anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Lakini wawili hao walizungumza na waandishi wa habari na kuelezea kile ambacho kilichokuwepo, lakini Conor Benn yeye akipinga kile ambacho kinasemwa. Lakini ndio hivyo, bondia Liam Smith amemuita Chris Eubank Jr kwa ajili ya pambano hilo ambalo anasema kwamba anataka kupigana na yuko tayari kupigana na Eubank Jr mnamo Desemba. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia Liam Smith? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini za 1news Tz. Link hizo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter na katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tuachie mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
I'll be ready, you know,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December. I'll be ready, you know,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December. I'll be ready, you know,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December. I'll be ready, you know,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December. I'll be ready, you know,
It's like your platform to call him out almost.
I'll be ready this year. I'll be ready, December. I'm just going to do it as the normal process, 4th September, my next fight would have been, I'll be looking to fight December, and I'm more than ready for Chris Eubank in December.